Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala habibika al-Mustafa. Awwalu ma nastaftihu al-maqala bidhikri hamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa channel yetu bora kabisa ya Jamaatul Khairi TV Online, na kualika tena katika darasa zetu mujarabu sana, tukiendelea kukumbushana mambo kadha wa kadha yanayohusiana na afya na maisha yetu kwa ujumla wake, ili tuweze kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala, na ili tuweze kupata mwisho uliokuwa mwema, na ili tuweze kupata sababu ya kuweza kufanikisha mambo yetu katika maisha yetu kwa ujumla wake. Siku ya leo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, nataka nikukumbushe ndugu yangu kitu kimoja. Nacho kitu hiko ni kitu kikubwa sana na ni kitu kizito na ni neno jepesi tu ukilitamka, lakini faida yake ni kubwa sana ndugu yangu mtazamaji. Jambo hili si jambo lingine isipokuwa nataka tuhusiane mimi na wewe katika suala zima linalohusiana na subira. Kwa nini nizungumzie subira? Kwa nini siku ya leo nipende kuisisitiza subira kwako? Ni kwa sababu subira ndiyo inayokwenda kufanikisha mambo yote ya kimsingi ambayo wewe ndugu yangu unayakusudia katika afya yako na maisha yako kwa ujumla wake. Kwa nini tunazungumzia afya na maisha yako kwa ujumla? Naam, tunazungumzia afya kwa sababu mwanadamu ili aweze kukamilisha malengo ni lazima yahitajika awe na afya iliyokuwa bora, afya iliyokuwa vizuri kabisa, ndiyo maisha yake yanakuwa katika mustawa uliokuwa sahihi katika ubora wa hali ya aina yake. Na tunapozungumzia maisha tunamaanisha kuwa na maisha bora. Sio bora tu maisha, hapana, maisha yaliyokuwa bora, maisha ambayo yanakupatia na afya, maisha ambayo hata we mwenyewe utakuwa unafurahi kutokana na jinsi utakavyokuwa unaishi. Ndivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatutaka waja wake tuishi katika hali ya namna hiyo. Lakini katika yote hayo, ndani ya afya na ndani ya maisha haya, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndani yake ametujalia mitihani. Kuna mitihani mikubwa sana katika afya, kuna mitihani mikubwa na mizito katika maisha. Katika afya kuna mitihani ya kadha wa kadha, kuna maradhi ya aina kadha wa kadha, kuna maradhi mengi yanayopatikana katika masala mazima ya afya. Kuna watu wanaumwa maradhi ya kibiolojia, yani maradhi ya kawaida. Kuna mtu anasumbuliwa na gonjwa la ukimwi takriban miaka 18, wengine miaka 8, wengine miaka 7, wengine 9, mwingine ndo amepimwa juzi tu anagundulikana kwamba ana maradhi ya ukimwi. Huyu yupo katika mtihani wa maradhi haya. Kuna mtu mwingine ana ugonjwa wa kifua kikuu. Kifua kikuu kinamsumbua, amehangaika huku na kule, mpaka sasa hivi ninavyozungumza mimi na wewe, ana kliniki ya kuwa anakwenda kumeza zile dawa za kuondosha maradhi hayo ya kifua kikuu ama TB. Kuna mtu mwingine ana maradhi ya kisukari. Sukari inamsumbua takriban miaka mingi sasa, sukari inamsumbua, anahaa huku na kule, usiku na mchana kutafuta tiba sahihi ili aweze kunusurika, kuondokana na maradhi hayo. Kuna watu wengine wameparalyze, wamepata stroke katika miili yao, yani wamepooza miili yao. Alikuwa na viungo vyake vizuri kabisa, mkono wake ulikuwa uko vizuri, miguu yake ilikuwa iko vizuri, lakini leo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu amempa mtihani mkubwa wa kupooza na kuharibikiwa viungo hivyo. Huu ni mtihani miongoni katika mitihani yanayowakuta watu katika maradhi, hususan haya maradhi ya kibiolojia, yani maradhi ya kawaida. Kuna wengine wana maradhi ya figo, figo zimefeli, mwingine imefeli figo moja, mwingine figo zote mbili zimefeli.
Afya yake imekuwa ni mtihani, anapumulia mashine. Mwingine tayari hivi sasa tunavyozungumza mimi na wewe ameshatobolewa, ameingizwa zile paipu za kuondosha uchafu katika mapafu yake ili angalau aweze kusurvive, aendelee kuishi katika afya yake na maisha yake yaliyokuwa mazuri kabisa. Wapo wengine wana matatizo ya bandama, wengine matatizo katika ini, mwingine ana kansa. Hawa wote tunawazungumza hapa, ama wewe mwenye maradhi haya, nakwambia kuwa na subira, fanya subira, hakika ya Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wewe. Leo kuna mtu mwingine ana maradhi yanayotokana na majini mashaitani, mwingine ana maradhi yanayotokana na uchawi, uchawi unaotokana na majini mashaitani na uchawi unaotokana na wanadamu mashaitani. Maana uchawi umegawanyika katika namna mbili. Kuna uchawi unaotokana na majini mashaitani na kuna uchawi unaotokana na wanadamu mashaitani. Haya maradhi mtu yamemsibu, yameharibu mfumo wake wa maisha, yamemshusha katika wadhifa na cheo na thamani aliyokuwepo, mpaka leo ameshuka, amedrop, yuko chini kabisa kutokana na majini mashaitani, kutokana na uchawi unaotokana na wanadamu mashaitani wenye husda na fitna na vijicho kwa upande wake. Hawa wote katika hali hizi, katika mfumo huu wa maradhi, nakwambia ndugu yangu unaitazama hivi sasa, kuwa na subira. Kuwa na subira katika haya, katika afya yako. Naamini kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kwa subira utakayoifanya hii nitakayokuelekeza hivi punde, naamini Mwenyezi Mungu hatokuacha bure. Leo hii katika maisha, katika afya, tukiingia katika maisha, kuna watu walikuwa na maisha mazuri maskini ya Allah, lakini leo wameporomoka kutoka katika pesa walizokuwa nazo mpaka kufikia mtu shilingi 100 kwa huku kwetu Tanzania anaitafuta kwa tochi mchana kweupe. Kuna leo watu walikuwa na mali, walikuwa na majumba maskini ya Allah, lakini leo hata chumba kimoja cha kulala anakitafuta, analala barazani, analala mabarabarani. Hii ni mitihani mikubwa. Watu walikuwa magenius mashuleni, watu walikuwa na akili nzuri mashuleni, watu walikuwa na misimamo mizuri katika masala ya kazi, watu walikuwa na misimamo mizuri katika biashara, lakini leo wameporomoka. Hii ni mitihani ndugu yangu mtazamaji, ambayo inamkuta mwanadamu. Mimi nakwambia fanya subira, na subira hii ninayokuambia mimi ufanye katika hali ya namna gani? Na hapa ndipo nitakapomalizia nasaha zangu na darasa hii katika siku ya leo, ya kwamba subira unayotakiwa kufanya sio tu ukae ukasema kwa kuwa Mungu yupo ananiona, basi na mimi ninakaa natulia, Mungu mwenyewe ndio atajua nini atanifanyia. Hapana, sivyo hivyo. Maana yake fanya subira hali ya kuwa unayaendea yale yanayokusumbua, kujipapatua kutokana na hayo, ili uwe katika hali ya mustawa uliokuwa sahihi, mustawa wa hali ya aina yake, mustawa ambao ndiyo Allah tabaraka wa taala amekuumbia katika hali ya mustawa huo uliokuwa nao. Usiwe mwenye kukata tamaa juu ya mitihani hiyo, kwani Allah tabaraka wa taala, wapo wengi katika manabii, wapo wengi katika mitume na maswahaba walipata mitihani mizito, lakini hawakukaa bure kwa kuwa Mungu anawaona. Maana kuna mtu mwingine yeye anaumwa maradhi kama haya maradhi ambayo nimetoka kuyazungumza hivi sasa. Yupo mtu mwingine ndo ana hali ngumu ya kimaisha kama namna ambavyo nilivyotoka kuyazungumza hivi sasa. Katika hali zote mbili hizi, usiwe umebweteka tu ukakaa ukasema Mungu ananiona, yani unakomaa. Hakuna kitu kama hicho. Komaa hali ya kuwa unafanya dua, komaa hali ya kuwa unafanya visomo, komaa kama kwenye maradhi hali ya kuwa unatumia dawa, unatafuta matibabu ili uweze kupata nusura kwake Allah tabaraka wa taala. Hapo ndipo subira hiyo unayotakiwa kuifanya. Manabii wa Allah walifanya hivyo, maswahaba wa Bwana Mtume walifanya hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alifanya hivyo. Anaumwa, anatumia dawa, anafanya visomo, anaomba na dua. Subira hii inakupelekea wewe kwenda kufanikiwa katika afya na maisha yako kwa ujumla wake. Nikumalizie tu na kisa kimoja mujarabu sana, kisa kizuri kabisa, kina mafundisho makubwa sana juu ya swala hili la subira. Na subira hii niliyokuambia, angalia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana, Huku kutakuwa mbali sana, muda utakuwa hautoshi. Hebu tuangalie wakati wa Nabillahi Musa alayhi salatu wasalam. Namzungumzia huyu Musa bin Imrani, maana hawa Musa wapo Musa wawili, kuna Musa bin Imrani na Musa bin Mansha. Huyu Musa bin Mansha yeye alikuwa ni mjukuu wa Nabillahi Yusufu alayhi salam. Nabillahi Yusufu alayhi salam yeye alijaaliwa na Allah tabaraka wa taala kuwa na watoto wa kiume, watoto wawili. Mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Ifraim na mtoto wake wa pili Nabillahi Yusufu alayhi salam alikuwa anaitwa Mansha. Sasa huyu Mansha na yeye alikuja akapata mtoto wa kiume, huyu mtoto alikuwa anaitwa Musa bin Mansha, ambaye yeye Musa bin Mansha naye ni miongoni katika manabii wa Allah tabaraka wa taala, katika hesabu ya wale manabii wa Allah 125,000, ndani yake yupo Mtume Musa bin Mansha. Baada ya muda wa miaka 200 kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, sasa ndipo hapo alipokuja huyu Musa bin Imrani ambaye tunamzungumza hivi sasa. Nabillahi Musa bin Imrani siku moja anasema, hukia anna Musa alayhi salatu wasalam, imepokewa kutoka moja kwa moja kwa Nabillahi Musa alayhi salatu wasalam, na habari hizi anazieleza Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema imeelezwa nini? Mtume anasema hukia anna Musa alayhi salatu wasalam kharaja wa ma'ahu Yushua bin Nun ila Saidi. Siku moja alitoka yeye Musa akiwa na sahaba wake kipenzi anaitwa Yushua bin Nun ila Said. Walitoka wao wawili kwenda kuwinda. Na hapa ndugu yangu tunapewa darasa kwamba unapokuwa unapambana na maisha unapambana na maisha au unakwenda kuwinda, mara nyingi ni sunna usipende kuwinda peke yako, japo unakuwa na sahiba wako, kwa sababu porini kuna mambo mengi, inaweza kutokea balaa lolote. Basi huyu sahiba wako kidogo anaweza hata taarifa tu ya kuleta, jamani, yule bwana ameliwa na mamba au kaliwa na simba au kaliwa na kiboko. Manake viboko wanapenda sana kuharibu mifumo ya watu. Si kiboko, desturi ya kiboko ipo siku nitakuja kuzungumzia habari za huyu kiboko jinsi namna alivyo. Sasa Musa wakati yupo amekwenda kuinda katika mawindo yake akiwa na swahiba wake Yushua bin Nun, anasema wakati wako njiani wanaelekea kwenda kuinda, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa idha ta'ir abyada qad waka ala mankibi Musa alayhi salatu wasalam, anasema punde tu ghafla akatokea ndege mweupe. Yule ndege mweupe alipotokea akaenda akatua katika bega la Nabillahi Musa alayhi salatu wasalam. Yule ndege mweupe alipotua katika bega la Nabillahi Musa alayhi salatu wasalam, yule ndege akasema maneno kumwambia Nabillahi Musa. Alisemaje? Akasema kumwambia Nabii Musa, akasema ya Nabii Allah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, insurni alyawma min alqatl, Bwana Musa, ninakuomba uninusuru mimi siku ya leo, kwa kuwa mimi siku ya leo hii ninataka kuuawa. Qala mimman, Musa akasema kumuuliza yule ndege mdogo kabisa, kumwambia ya kwamba unasema ni kunusuru kwa kuwa wewe unataka kuuawa. Je, unataka kuuawa kutokana na kitu gani? Yule ndege mdogo akasema kumwambia Nabillahi Musa alayhi salatu wasalam. Ndugu yangu mtazamaji, hiki kisa kina mazingatio makubwa sana, kisikilize kwa umakini. Naamini katika subira hii ninayokwambia, na wewe utapata kupata ibra kubwa, mazingatio makubwa, na kuyafanya haya na kuyafuata haya kwa ukamilifu wake. Naamini wallahi thumma wallahi wallahi utafanikiwa insha Allah. Yule ndege alipomwambia yale maneno Nabillahi Musa, Musa akamuuliza yule ndege mdogo kwamba unasema ni kunusuru kwa kuwa wewe unataka kuliwa. Je, mimman, unataka kuliwa kutokana na nani? Na hapa ndugu yangu mtazamaji wa channel yetu bora kabisa ya Jamaatul Khairi TV Online, na kukumbusha kitu kimoja, hata wewe hapo ulipo, akikujia mtu ana shida zake, ana matatizo yake, humjui alipotokea, hujui historia yake, pamoja na uchamungu wako, pamoja na imani yako uliyokuwa nayo, usikurupuke tu kumsaidia. Hapana, ni lazima umchunguze, ujiridhishe. Ukishajiridhisha sasa yanakuwa ni mambo mawili, aidha umsaidie ama usimsaidie, kwa sababu tunao watu wengine katika Uislamu ambao au katika maisha tunayoishi hawastahiki kusaidiwa Na hali walizokuwa nazo. Sasa usije ukajutia ukakutana na matapeli. Mtu ni mtapeli mkubwa kabisa wa aina yake, akajifanya yeye ni mcha Mungu sana, kumbe lengo lake ni kutaka kukuibia. Na wewe kwa imani yako pamoja na ucha Mungu wako ukaona kwamba huyu ndio mtu anayefaa. Mwisho wa siku ukawaacha kuwasaidia watu wanayefaa, ukaenda kusaidia watu wasiofaa. Kwa hiyo lazima umuhoji na umuulize na ujiridhishe. Ukisharidhika ndipo sasa uamue kumsaidia ama kuto kumsaidia. Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salam pamoja ametaka msaada na yule ndege, lakini alimuuliza, wewe unataka kuuawa mimman, kutokana na nani? Yule ndege mdogo akasema kumwambia Nabii Musa alayhi salatu wasalam, akasema ya Nabii Allah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, minaswaqiru yuridu an yaakulani. Bwana Musa, kuna ndege mmoja mkubwa sana ambaye ni mwewe, huyu mwewe anataka kunila mimi katika siku ya leo. Kwa hiyo Bwana Musa, naomba unistiri, naomba uninusuru kutokana mimi nisiliwe na huyo mwewe. Musa akaona kwamba hala, ni kweli kabisa huyu ndege anastahiki msaada wa kusaidiwa. Nabillahi Musa akakachukua kale kandege kadogo akakaingiza katika kami yake. Tunaposema kami bilisani lugha al-arabia, kwa lugha fasaha ya Kiarabu, kami ni ile mikono ya kanzu, zile kanzu pana pana, ule uwazi wake ule ni kanzu ambazo wapo baadhi ya watu sasa hivi wanavaa, lakini hizi mara nyingi zamani ndo manabii wa Mungu, watu wakubwa zamani walikuwa wanavaa zile kanzu yenye mikono mipana mipana. Kwa hiyo Musa akakachukua kale kandege akakaingiza katika kami yake, akaufumba ule mkono wake Musa akakaficha kale kandege ili kasiweze kuliwa na bwana mwewe. Ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu bora kabisa Jamaatul Khairi TV Online, nipende kukwambia wakati Musa anakaficha kale kandege kasiweze kuliwa na bwana mwewe, muda hule hule pasina kuchelewa, bwana mwewe na yeye akatokea. Mtume anasema fa idha saqiru qad akbara, akatokea yule mwewe mkubwa. Alipotokea yule mwewe mkubwa akasema kumwambia Nabillahi Musa alayhi salam, alisemaje? Akasema ya Nabii Allah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, insuruni alyauma min alqatl. Bwana Musa akasema ya Musa, astaghfirullah, nimekosea kidogo maneno yangu. Alisema kumwambia Nabillahi Musa, ya Nabii Allah, la tamna'u sadi'anni, bwana wewe nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, usinizuilie kiwindwa changu. Hakika mimi siku ya leo hakuna chochote ninachoweza kula isipokuwa ni hako kandege. Musa kaona subhanallah, huu umeshakuwa mtihani. Ndugu yangu mtazamaji, ingelikuwa wewe ungefanyaje? Ungefanya nini? Umetoa msaada, baada umeshajiridhisha unamsaidia, lakini anakuja kiumbe mwingine anakwambia la tamna'u sadi'anni, usinizuilie kiwindwa changu. Mimi siku ya leo hakuna riziki yoyote ninayoweza kula isipokuwa ni hako kandege. Nabillahi Musa akatafakari, akasema maneno ya hikma, akamwambia bwana mwewe. Na hii tunafundishwa hata wewe mtazamaji unaopata na majanga na matatizo, usitaharuki, usihofu sana, usijitie uoga ambao haunao. Kama leo tuna mtihani wagonjwa hili hatari la korona, wapo wengine korona wanakufa kwa uoga tu, kwa hofu zao tu. Hofu ile inamwendea mtu mpaka anaondoka kabisa katika ulimwengu wake Allah tabaraka wa taala. Usiwe na hofu wala usipaparike, kuwa na subira, alafu endelea zile tahadhari zako, uone Allah atatunusuru biidhnillahi tabaraka wa taala. Nabillahi Musa akamjibu kwa hikma, kwa busara yule mwewe akamwambia, ya saqiru, ewe mwewe, usimle huyu ndege isipokuwa kwa kuwa wewe lengo lako ni chakula. Akasema mimi nitatoa sadaka, mimi Musa nitakupa wewe sadaka yangu. Sadaka gani? Akasema saadhibahuka shata min ghanami, nitakuchinjia mnyama miongoni katika hawa kondoo wangu na mbuzi wangu. Mwewe akawaangalia wale kondoo wa Nabillahi Musa anaowachunga na wale mbuzi anaowachunga Nabillahi Musa, akaangalia akamwambia, ya Nabii Allah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, lahmil ghanami la yasluh li. Bwana Musa, kweli wewe unachunga huko ng'ombe wako, mbuzi na kondoo na kadhalika, lakini hao kondoo wako na mbuzi wako la yasluh li, sio wazuri kwangu mimi katika siku ya leo. Ila ninachosema Bwana Musa, siku ya leo ili tuende sawa, niachie hako kiwindwa changu ni kali. Musa akaona subhanallah, huu sasa umeshakuwa mtihani. Ndugu yangu, Unaitazama hivi sasa, angalia jinsi namna ambavyo kitu kinajitengeneza hapa. Hii ni subira ya aina yake. Maana yake katika maradhi unayougua, katika maisha unayoishi na tabu unayopata katika maisha yako, usiwe mwenye kukata tamaa. Mengi yatakukuta, lakini pambania hali ya kuwa unafata utaratibu wake, huku ukiinua mikono ukimuomba Allah tabaraka wa taala. Wallahi Mwenyezi Mungu atatusaidia insha Allah. Nabillahi Musa aliposema maneno yale, alipoambiwa na bwana mwewe, Musa akawa sasa anafikiria, akasema tena na maneno Nabillahi Musa kumwambia bwana mwewe. Alimwambiaje? Akasema, ya Swaqir, ewe mwewe, ikiwa nyama ya kondoo sio nzuri kwako wewe katika siku ya leo, basi fakuli lahmi fakhdhi, basi kula nyama ya paja langu. Yule mwewe akaangalia paja la Nabillahi Musa akamwambia, ya Nabii Allah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, lahmi fakhdhika la yasluh li. Musa bwana, nyama ya paja lako hiyo sio nzuri kwangu mimi siku ya leo. Mimi nimesema siku ya leo kilichokuwa kizuri kwangu ni hako kandege, niachie nikale. Nabillahi Musa akaona sasa huu umeshakuwa mtihani. Ndugu yangu mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, wakati Nabillahi Musa anatafakari njia gani ya kuweza kutumia tena ili aweze kukanusuru kale kandege, bwana mwewe akasema tena maneno kumwambia Nabillahi Musa. Alisemaje? Akasema, ya Nabii Allah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, mimi nilichoona ni kitu kimoja. Sasa nimebadilisha maelekezo yangu yote. Alana, kuanzia hivi sasa, la akil illa min hadaqatika. Ili twende sawa bwana Musa, mimi sasa nimeamua sihitaji kula chochote isipokuwa tubadilishane. Wewe kachukue hako kandege ukatumie na ukanusuru unavyotaka, lakini mimi nataka kutoboa hizo mboni zako za macho. Musa akaona subhanallah. Ndugu yangu mtazamaji, vipi ikiwa kwa upande wako mnavyokujua, ushakaachia zamani kale kandege. Lakini Musa alifanya subira, hakukaachia kale kandege. Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam? Anasema fastalqa Musa ala dhahri fajaa saqiru ala sadrihi wa arada an yadriba biminqarihi ainahi. Anasema Musa akaporomoka katika mgongo wa ardhi, Musa kalala katika mgongo wa ardhi. Fajaa saqiru ala sadrihi, na akaja yule mwewe juu ya kifua cha Nabillahi Musa alayhi salam. Wa arada an yadriba biminqarihi ainahi, na kawa sasa yule mwewe anataka kumtoboa Musa mboni zake za macho kwa mdomo wake uliokuwa umechongoka sana. Wakati Musa anajiandaa kuweza kutolewa zile mboni zake za macho, kumbukeni wakati huo Nabillahi Musa alikuwa amekashikilia kale kandege kake katika ule mkono wake. Musa wakati wa kurupushani zile maongezi yale akajisahau kabisa kama yeye katika mkono wake amekashikilia kale kandege kadogo, basi akauachia mkono wake. Alipouachia mkono wake, yule ndege mdogo na yeye alipotoka, alipochungulia nje, akaona baina yake yeye na yule mwewe aliyomkimbia wako sawa pua na mdomo. Yule ndege mdogo akaona hapa mimi sasa imeshakuwa balaa kwangu, na nikizubaa hapa nitaliwa. Mtume anasema fatara tair, yule ndege akaruka akaondoka zake. Yule ndege baada ya kuruka na kuondoka zake, bwana mwewe na yeye akaona ala, na mimi kilichonileta hapa ni kwa sababu ya yule kiwindwa changu aliondoka. Sasa na yeye akamwacha Musa akamkimbilia kiwindwa chake. Yule ndege na yule mwewe walipofika katikati ya wingu wa dunia, ndugu yangu mtazamaji, yale mambo tena ya kukamatana yakaishia pale, mambo ya kukimbizana yakaishia pale, wote wakashikamana wakawa na furaha, furaha iliyokuwa kubwa sana, furaha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametafsiri ni furaha ambayo itakayokuja kuwa siku ya Kiyama kwa wale watu ambao watakaokuwa wamefanya matendo mema, matendo mazuri. Allah atakaposema ingieni katika pepo yangu nimewaridhia. Na insha Allah tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa ni miongoni katika watu tutakaoingia katika pepo yake Allah tabaraka wa taala. Yule ndege na yule mwewe, yule ndege mdogo akashuka tena taratibu kumwelekea tena Nabillahi Musa. Aliposhuka tena akasema maneno kumwambia Nabillahi Musa alayhi salam. Alisemaje? Akasema, ya Nabii Allah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, bwana Musa, mimi sio ndege katika ndege ambao wewe umewazoea kila siku. Mimi ni malaika mkubwa katika malaika wa Allah. Mimi ninaitwa malaika Mikailu alayhi salatu wasalam.
Akaja tena na yule mwewe, na yeye akasema maneno kumwambia Nabiullahi Musa. Alisemaje? Akasema, ya Nabii Allah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, mimi sio mwewe katika mwewe ambao wewe umewazoea kila siku, mwewe anayokamata kuku sio mimi. Mimi ni malaika mkubwa katika malaika wa Allah. Mimi ninaitwa malaika Jibrilu alayhi salatu wasalam. Amarana rabbana anujarribaka, siku hii ya leo sisi tumeamrishwa na Mola wetu anujarribaka, tuje tukujaribu wewe Bwana Musa, na katika hayo majaribio yetu, katika hayo majaribu tutakayokupa tuweze kupata vitu viwili, hal tasbir am la. Je, we Musa, wewe utavumilia, utafanya subira au hapana? Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, umeona Musa alivyopambana na kufanya subira na kuhangaikia kulinda kile ambacho alichokuwa anakikusudia na hatimaye akafanikiwa. Maradhi yanayokusumbua, shida na matatizo katika maisha yako, ukifanya subira huku unapambana na maisha, unaumwa, unatafuta tiba sahihi kwa ajili ya maradhi yanayokusumbua, na subira hiyo unayoifanya wakati unahangaikia hayo, wallahi ndugu yangu umefanikiwa. Kwa leo naomba niishie hapa. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, endelea kusubscribe channel yetu bora ya Jamaatul Khairi TV Online ili uweze kupata mambo mengi, kwa sababu huu ni uwanja wa maarifa, ni uwanja wa ilmu. Hapa utapata mambo mengi sana. Na kadhalika, ukiwa una shida, una maradhi yanakusumbua, maradhi ya kibiolojia, yani maradhi ya kawaida, au maradhi yanayotokana majini, mashaitani, maradhi yanayotokana na wachawi wanadamu, maradhi yanayotokana na vijicho, hasadi, fitna za watu, maisha yako magumu, umeporomoka kiuchumi, umefilisika, watu wanakudhulumu, unahitaji dua, unahitaji visomo mbalimbali, unahitaji dawa sahihi, basi nikukaribishe Jamaatul Khairi Dua Center. Tunafanya kazi hizo kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi tunawasiliana? Utaona namba za simu zinapita hapo, chukua, tucheki WhatsApp, tucheki online kawaida, basi inshallah tutazungumza hapa, utayapata aliyokuwa mengi. Nipende kukualika, subiria vipindi vingine na darasa nyingine nyingi zinazokuja kutoka kwa miamba iliyomo ndani ya Jamaatul Khairi Dua Center. Hapa namaanisha utakutana na Magogol Bahari katika darasa zao. Yuko ndani ya Jamaatul Khairi Sheikh Sabasib Al-Kubra, mwamba wa miambani, darasa zake utazipata wewe. Endelea kusubscribe channel yetu hii. Yupo vile vile rais wa Jamaatul Khairi Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya, mimi napenda kumwita mwalimu wa walimu Abu Abdurrahmani Suyuti. Darasa zake utazipata hapa Jamaatul Khairi TV Online. Halikadhalika utampata Samahatu Sheikh Abdardai Abubakari Khaufi, kadhalika darasa zake utazipata hapa. Na mimi Sheikh Yusufu Namakate, darasa zangu na saha zangu utazipata hapa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.